Kuwashambulia kwa counter attack vijana wa Shabana. Naona wapo wengi sana. Amefanya makosa! Austin Musa Odongo anasema ni Shabana inayofanya mpira. Evans Makari Maliachi mimina ndani kule, cheza! Clinton Asiago wametumia set piece Bidco United. Timu wamefungwa magoli mengi tu kutokana na mpira wa ikabu, dead balls zile. Pembeni kule anaingia ndani, Keti Mbali the Magician Lucy Juma anasema ni mkwaju wa penalty. Amekwatuliwa Keti Mbali the Magician. Pilato wa mchezo, Poncio Pilato tayari anasema iwekwe. Brian Michira! Imeandikwa yule aliye na kitu ataongezewa, na yule asiye na kitu hata kila alicho nacho kitachukuliwa. Ni Brian Michira Migiro M10. Wamenyanyuka tena wana Shabana. Migira amefikisha magoli 12. Anamshukuru kwa tachi yake Keti Mbali the Magician. Shabana ya Nyancho mpaka Minnesota hii hapa. Ulitarajia kuwa itakuwa ni mechi ngumu kutokana na nafasi walioko Bidco United, lakini mwisho wa siku imetamatika kwa ushindi wenu tena ndani ya ardhi ya nyumbani, alama zote tatu, coach.
Ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi, na nashukuru kwa hiyo effort ya kila mtu kutoka kwa mashabiki, technical bench, the management na playing unit. I think the playing unit, they deserve this win. Wame fight vizuri. Haijakuwa mechi rahisi, imekuwa ni mechi ngumu. So but kidogo naweza sema we need more to work. Tumeshinda. Mechi zinaenda zikiendelea zikiwa ngumu. So for us we need just to keep on working na kupush for the next game.
Na leo tena coach, kuna kitu nimekiona, mnafungwa tena goli la set piece. Sio mara ya kwanza unaliongelelea, pengine ni wachezaji wako binafsi kujisahau wanapozuia kona na set piece zote, ama ni shida ya kitimu zaidi?
Yeah, naweza sema tuna concede through set piece, but pia tumekuja pia kuanalyze sisi kama timu. Ukiangalia mahali set piece zinatoka, ukiangalia hiyo foul ndio wapatiwe ndio ikuje ikuwe bao, to me that was not a foul. So naweza sema it's very sad ukiangalia tumeshinda game lakini we are not happy. I'm not happy as the coach. To me, I don't like talking about officiating, but today officiating imekuwa chini sana, na naweza himiza federation. Sometimes tuna blame ma coaches. Tuna blame ma coaches. That's why unaona timu zetu zinaenda nje, under 20 wameenda juzi nje wanatoka mapema. Wasichana walienda wanatoka mapema. Alafu tutaanza kusema tumecheza na wachezaji ambao ni wazee kutuliko. Ama tunaanza kuwekelea, tunaanza kusema tactics za makochi ndio mbaya. But in the real sense I think referees wanachangia sana development ya football yetu, na kwa ukiangalia zile foul wanapatiana hapa, tukienda nje hizo foul hatupewi. So unakuta players wetu wamezoea kubebwa kama mayai hapa, lakini tukienda nje tunakuta vitu tofauti. So naweza sema to me officiating lazima step up, because coaches na players wanafanya kazi mingi, but ukiangalia national team wanaenda wanacheza game tatu wanatoka. Kwa nini? Tumezoea kubebwa hapa, so tukienda nje inakuwa. So mimi naweza sema today officiating haijakuwa fair. Nimeshinda ndio, but I think that lady needs to step up. She needs to up her game. Aache kuref na emotions. Ako na a lot of feelings. I don't know why. So she needs to step up. It's a game of football. It's a game of men. Na naweza sema I think federation lazima angalie hapo. Tunafanya kazi mob sana kama makochi. Yeah.
Coach, na kwa taarifa yako, timu mbili za kule juu, Tusker wamepoteza leo, lakini Kenya Police pia wamepoteza. Tofauti yenu na Police ni alama 6. Bado mechi tatu coach. Nafasi bado ipo coach.
Mimi nilisema mpaka dakika ya mwisho na nikasema kila mtu ashinde mechi zake. Tuliteleza last week tucheza na ile game ambayo haikuisha kwetu, haikuisha, ilikuwa ni game ya distractions. Walikuja wame plan, walikuja kudelaysha momentum yetu na zile delaying tactics, kuchelewa kukuja kwa mechi, kutokuwa kuharibu vurugu, tukapoteza mechi, tulikubali. So kila mtu ashinde mechi zake, na narudia, kila mtu ashinde mechi zake, then msimu ukiisha tutajua nani atacheka na sauti ya juu.
Asante sana coach, na all the best katika mchezo wenu dhidi ya Mara.
Asante, nashukuru.
Fainali ya kwanza imemalizika. Mlianza mchezo kwa ubora kabisa, mkasawazisha kutokana na kona ile, lakini kipindi cha pili wenyeji wakaweza kupata alama zote tatu. Unazungumzaje mchezo wa leo kwa ujumla wake, coach?
Kwanza nataka kujua ilikuwa penalty, haikuwa penalty? Hiyo ndio kitu ya kwanza. And then na kwetu pia kulikuwa moments pia sisi tuna feel tungepewa hizo penalty zenye Shabana wamepewa, but overall si hatujacheza vibaya, tumecheza vizuri. Ni mistakes tu za mimi huitanga high school mistakes. If you are a senior player, huwezi fanya hiyo kitu Nzuki amefanya, and then tuna concede in a way that Shabana hata wajasweat.